Amen. Sikiliza, swala sio kukomea semina. Kubwa sana ni yale mabadiliko. Mnanipata hapo? Ni yale manini yanayotarajiwa, ni yale mabadiliko tunachokitazamia, ni yale manini, ni yale manini, kanisa la Bwana, tunachotazamia. Na wale tuliowaambia ni wiki hili hawakomei kutamka hivyo. Wanachokitazama ni mabadiliko. Watakapotembelea hapa saa ya ibada, wakute wana Yeriko wanafota, maana Bwana yu pamoja nawe. Saa ya uimbaji ni ya nguvu, saa ya kutoa nguvu, saa ya kuomba nguvu, saa ya kuchacharika nguvu. Itikeni amen. Msifanane, msifanane, msifanane. Semeni na nani? Na yule mheshimiwa aliyeenda kuhamasisha mahali fulani kwenda watu wajikwamue na uchumi duni wa maisha yao. Walimemaliza miaka 3 wako na yule bwana kutoka Uingereza, amewaelekeza namna ya mabinti, namna ya vijana, namna ya wababa, wakubwa kwa wadogo, wa namna gani waweze kuinua hali za maisha yao. Miaka 3 mradi ukakoma. Mnaifahamu hii habari, nairudia. Ulipokoma sasa, mzungu akaenda zake ili arudi nyumbani. Sasa wewe ndo mzungu na briefcase yako ndio hii hapa. Mzee wa kanisa ameibeba. Tunaenda airport na huyu mzungu. Na huyu nani jamani? Mzungu tunamsindikiza. Huyu ni mzee wa kanisa na mimi ni mzee wa nani? Mpaka tukafika airport. Tulipofika airport kuna mahali pa kukomea wasindikizaji. Si mnafahamu hilo? Basi yule bwana mzee wa kanisa akamkabidhi, akamwambia
Fika salama.
ongea.
Fika salama.
Oh my friend.
Fika salama.
Utandike na ungengenge utandike. Itika amen. Mzee wa kanisa akamwambiaje jamani? Sema kwa sauti, akasemaje? Akampa na nini? Begi lake. Na wa pili akamwambia, hello my brother, tumefurahi kuwa na wewe miaka mingapi jamani? Miaka mingapi? Sasa tunashukuru mno, ufike salama, ila ulitukuta tulivyo, umetuacha tulivyo, fika salama. Rudisha begi. Nani ameuelewa ujumbe? Nani ameelewa ujumbe? Unamaanisha nini? Hebu turudie tena. Ulitukuta 1 2 3. Rudia tena. Miaka yote mingapi? Hapa tunatamka wiki la nini? La madhabahu ya nani? Inayobadilisha. Halafu wewe tunakuacha mkavu kama ndevu zisizo na mafuta, kama chocolate makavu. Niliwakuta. Hebu muulize mwenzako, hii sema nimekukutaje, itakuachaje? Muulize huyu uliye naye. Kuna watu wengine hawapinduki, hawabadiliki. Sikilizeni, wanatafutwa watakaoshuhudia matendo makuu ya nani? Matendo makuu ya nani? Hebu be free, uwe huru nyumbani mwa Bwana. Elewa tunachokitazama, elewa Roho wa Bwana anachokielekeza. Itikeni amen. Mbona mnainuka inuka? Kuna jambo gani tena la kuinuka inuka tuanze kukemea? Itikeni amen. Ulitukuta Na kuku zote zinazokula. Na wauze mlo wote huo na kulala pazuri. Hivyo kweli nilivyokukuta. Unapochacharika mabinti, nyanyukeni na kazi. Yaani wewe utoka kwenye semina ndio useme nimechoka na semina ile nimeenda. Ngoja nilale wiki 3, ushinde kwa jina la Yesu. Toka hapo. Unajua mzembe ana gia mbaya sana. Mtu gani? Mzembe wa kiroho na wa maisha. Maana uzembe unaathiri kote kote. Unaathiri kiroho, unaathiri na kinini? Kimaisha. Je, nguvu ya madhabahu ya Mungu imebadilisha jambo juu yako? Punga mkono wa furaha. Punga mkono wa furaha. Piga kelele kwa Bwana kwa makofi. Na watu wanaotutazama na kutusikiliza, tunashughulikia nguvu ya madhabahu ya nani? Ya Mungu. Kuna watu kwenye ulimwengu huu wameshajimilikisha, wanaposema anasema madhabahu yangu. Hivi hamjawahi kuona watu wanafikiri hivyo? Tunaposema madhabahu, maana yake tunamtaja nani pale? Na sisi Africa Inland Church tunaamini nini? Kuna watu sikiliza na mahali, madhabahu yangu yani ya kwake. Mimi sielewi kabisa pale. Ninapotambua madhabahu, tulisema kule ilifanya shughuli gani na anayelengwa pale ni nani? Mambo matatu. Semeni mambo mangapi? Mambo mangapi? Madhabahu, nguvu ya madhabahu. Wanaoandika uandike. Nguvu ya madhabahu mpya ya Agano Jipya na ubora wake. Nguvu ya madhabahu mpya ya Agano Jipya na ubora wake. Hiki ndicho tukione tunaposafiri kuona nguvu ya Mungu kwenye madhabahu yake. Tunapozungumzia mimbari hii, maana yake yupo mwenye hiyo nguvu. Itikeni amen. Itika tena amen. Tunaposema madhabahu ya mpya ya Agano Jipya, tunaona mambo matatu. Jambo la kwanza, imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe aliyetumwa na Mungu Baba awe mchukuzi wa dhambi za wanadamu. Narudia tena, nguvu ya madhabahu ya Mungu imekamilishwa. Unaoandika andika hivyo, imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe, na Yesu Kristo mwenyewe, na Yesu Kristo mwenyewe aliyetumwa na Mungu Baba, aliyetumwa na Mungu Baba. Wanaomaliza kuandika watasema bado narudia tena. Namba moja, imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe aliyetumwa na Mungu Baba. Doti ya kwanza, weka doti sasa. Awe mchukuzi wa dhambi za wanadamu. Awe mchukuzi. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Awe mchukuzi. Madhabahu ya Mungu katika Agano Jipya tunayotembea nayo imekamilishwa hiyo madhabahu, imekamilishwa hiyo madhabahu, imekamilishwa hiyo madhabahu na Yesu Kristo mwenyewe aliyetumwa na Mungu Baba. Doti ya kwanza, awe mchukuzi. Semeni wote, awe mchukuzi. Naomba mfurahie darasa. Awe mchukuzi wa dhambi za wanadamu. Yohana 1:29, karibu msomaji.
Siku ya pili yake amwona, tazama, mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Hebu tuseme wote, siku ya pili. Acha maiki yako. Siku ya pili amwona Yesu.
Mtangulizi. Haleluya. Mtangulizi. Mtangulizi. Naomba urudi darasani. Na watu wanafanyaje? Mtangu anamwona Yesu katika huduma zake, anabatiza, anafanya lile na lile. Baadaye anamwona Yesu anakuja. Alipofika akahamisha mawazo ya wote walioko pale, anaowabatiza akiwemo wanafunzi wake wanaotembea nao, mambo mengi yako pale. Akasimamisha hayo yote, akawahamisha. Maana neno tazama linaniandaa katika jambo fulani. Akawaambia, hamisheni mtazamo wenu kwangu, munamuona yule anayetembea, huyo ndiye. Wanaofurahia waseme amen. Huyo ndiye. Siku hizi tu bibi harusi huwa tupo tudogo tudogo tu, bibi harusi tudogo tudogo, kanaweza kakaja pamba vizuri, lakini sio bibi, na makeke yao mengi, lakini sio yeye. Anasubiriwa. Itika amen. Anasubiri. Tena sisi wakati tunafunga ndoa zetu, jamani, sikiliza na kwamba mambo ya ndoa na kijijini, zengo yote inakuja kuona nini leo, maana wanajua wao wamezoea kukwepana, kulehiwa, kuleha. Asubuhi anasindikizwa na nzi na matoto mengi mengi, huko anaondoka. Sasa kuja kuona na kanyama kako hapo, macho hivi. Mleho balehiwa mliochomolewa kama mchomoko. Chomolewa, yani tunaiua hiyo roho kwa jina la Yesu. Na tumeshatamka kwamba mliochomoa mkashindwa hata ushika, nenda ukatoe mahali. Nenda madhabahu usiichezee. Mwambie mwenzako acha mzaha kwa madhabahu, wala mazoea. Mtara, una mtara. Uko kwenye mtara, tokako utafia huko. Ni wewe kuna uongo umenyang'anya mwingine analia machozi pamoja na gia zako. Hawapo wa namna hiyo. Yaani mpaka wengine wametoka kanisani kwa sababu mmoja yupo jambazi sugu. Nikiulizwa mbona aliachaka kumtunza amekuja kwangu, ndugu, wewe ni ugonjwa sugu, afya ya akili au akili ya afya? Ni hiyo tu. Na wewe umepona, omba wa kwako, itika amen. Hata madhabahu inyoroshe mambo Bwana. Hamna kuhurumiana kama unaenda mbinguni. Ila kama wewe ni wa hapa duniani unasubiri siku ya mazishi, wewe wengi sawa, ng'ang'ana na hayo. Wenzako pasua. Itika amen. Itika amen. Sasa alipoona Yohana anamuona Yesu anakuja, akawaambia hameni wote kwangu, munamuona huyo? Ndio ujumbe mimi mnanishikaga kweli. Tazama mwana kondoo wa nani afanyaye nini? Aichukuaye dhambi. Huyu ndiye tunapozungumza madhabahu ya Agano Jipya, huyu ndiye Mungu Baba amemfanya doti ya kwanza awe mchukuzi wa dhambi zetu. Piga kelele ya Yesu. Doti ya pili wanaoandika, ajidhabihu yeye mwenyewe, ajidhabihu yeye mwenyewe, ajidhabihu yeye mwenyewe. Waebrania 9 mstari wa 11 hadi wa 14. Waebrania 9, uone imekamilika kwa Yesu mwenyewe kufanya kwa mchukuzi, ajidhabihu mwenyewe. Waebrania 9 mstari wa 11 hadi wa 14. Soma msomaji.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, Isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Itikieni amen. Hebu angalia madhabahu, nguvu ya madhabahu imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Hatuna nje ya hapo, hatuna kitu kingine, tunaingia humo, maana yeye mwenyewe akajidhabihu. Kulikuwa na mbuzi, kondoo huko, madume sijui ya nini ya fahari, walipeleka wakateketezwa, ili watu wahesabiwe haki, watu wafutiwe makosa yao, watu wasogezwe kwa Bwana, watu wapatanishwe. Hatuko huko kwenye eneo. Ndio maana tunasema wokovu hausaidiwi na kitu kingine nje ya Yesu, nje ya Yesu. Jamani, msidanganyike. Tunarudi kuliambia kanisa, pamoja na wingi wa mafundisho mazuri ambayo yamefanya watu wengine wadumae, usipoteze hii neema. Anayekamilisha kila kitu yeye mwenyewe, akajidhabihu, yani akajitoa mhanga. Yesu akabeba kila kitu. Tunapoimba hapa, alishakamaliza kazi, yu hai milele, hayuko kaburini tena, yu hai. Tena nikifika hapo mimi mpaka naumiaga na kufurahi mpaka na machozi. Nilipokanyaga kwenye kaburi la Yesu mle alipokuwa amewekwa mle, yaani siku ile ya kwenda naingia pale kaburini, yaani akili yote ilikuwa imefyatuka. Unajua kufyatuka, unakuwa kachizi kadogo. Kwanza tukaandaliwa chakula na mikate, mimi sikupata hata neema ya kula, maana roho inahangaika mpaka nikaione kaburi ili ninapohubiri nahubiri vizuri, si hubiri ya kuambiwa, nayo ni mazuri, lakini ya kuona yana moto. Mupo hampo? Nakwambia nikavaa kale kasuti. Mshirika mmoja alikuwa unajua kuna Wakristo wanaojua kubariki watumishi wa Mungu. Acha wewe ambaye bado ni mgonjwa, yaani mpaka ukitoa mpaka unatangaza na kutangaza, uone ugonjwa sugu, hauna baraka. Ukimpa Bwana, toa kwa Bwana, umia rohoni, mwambie Bwana, sinaumia lakini nimekupa wewe, pambana na Mungu mpaka na yeye aseme aka Karebeka kakalombela kalukume, ndio ng'ang'ana na maombi mpaka yaeleweke. Sikilizeni, Mungu wako anasikia Bwana. Unajua ananenepa mchungaji kwa sababu ya sisi toka. Yaani ukinyamaza wewe watano wanaamini. Ukinyamaza wewe 10 wanakuja. Natoka kwenye jukwaa, nyoroka toka. Utashangaa watano wame masoro kuliko wewe. Utakapoanza na kutubu na wazee wa kanisa watakwambia miezi mitatu. Utakaporudi unayakuta masoro yako pale matano, kuyaondoa pale shughuli. Maana ulitoa mwanya. Mupo mwikaga kusherehe naye. Punga mkono wa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu ya madhabahu tunaiona imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe kwa kuwekwa na Mungu Baba kwa mchukuzi wa nini? Wa damu. Na la pili kwa kujidhabihu yeye mwenyewe. Na doti nyingine ya tatu ambayo tunaiona pale, kwa kujitwika huzuni za wanadamu. Ile Isaya 53 anzia 52 ina mambo mengi mno, wakatunga na wimbo kama mabeti sijui mangapi, lakini kwenye ule mstari wa 4 wa Isaya hiyo
Aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Twika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Yesu Kristo amekamilisha kazi ya ukombozi. Alipokamilisha akawekwa msalabani. Alipokamilisha akazikwa. Siku ya tatu, nakwambia tulipoingia kwenye hilo kaburi, tulibananisha na wamo, tulikuwa na watu kama 14. Tumekuta tumeingia pale kwenye saa 3. Jamani, sikiliza. Tulikuta watu mataifa na mataifa, wengine hatujawahi kuona hata sura zao. Kajamaa kamoja sijui ka nchi gani, kafupi kweli, kalikomea hapa kwangu, alafu kakaja kanaunguruma, hello my brother, how are you? Kafupi ka hapa, yaani suruali yangu hii ndio suti yake yeye kamilifu, kafupi. Lakini walipoanza kuimba ule wimbo wa namba 15, katika neema, si mnanielewa? Katika nini? Na sisi tulikuwa tunaimba pale, nakwambia pana unguruma, kila mmoja kwa kabila lake, makabila yote yanakuja pale. Uone Yesu wako na thamani yake, kazi ya ukombozi. Siku ya tatu alitoka mle ndani ya kaburi. Nguvu na mamlaka ya kaburi haikumshikilia, yu hai. Tukaingia humo. Sasa tulipoingia na vicheche vya waombaji, wengine tunalia, wengine sasa, mwingine anagaragara mpaka kwenye lile alilolazwa Yesu, anakokota nichukue huu kaburi. Wengine mafunga tutwe, tunamlilia Bwana kwa kuenjoy. Yani kamasi suti zililowana, si watani, yani unakuwa mwehu. Yani ni hivi tunagaragara, mwingine mpaka tulikuja kufukuzwa. Unajua saa imefanya nini? Pokeni na nini, mwachie na wengine, maana ni zamu kwa zamu. Tumeingia saa 2 mpaka tumepata nafasi saa 8, na wengine maelfu bado yako pale. Sasa baada ya kutoka mle kaburini, hebu sikilizeni tulichokutana nacho. Alikuwepo Mwisraeli pale, tour guide wetu, yani aliyekuwa anatupitisha pitisha maeneo. Kalikuwa kanatikisa kajamaa kafupi miguu yake hivi. Baadaye tulipotoka humo, si mavitambaa yamelowana, makamasi na machozi, ndipo kakatupiga swali, jamani, habari zenu tena? Salama. Hivi mmeonamo nini humo? Tukapewa swali la kupindua fikira. Si mnanielewa? Yaani tukabadilishiwa. Kakarudia mara ya ngapi? Mumeona humo? Hivi kweli tuliona nini? Na wauliza tuliona nini? Pango halina choo. Jamaa akasema, jamani, sikilizeni niwaambie, msomavyo yale maandiko ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Yesu wetu tunayemtangaza hayumo kaburini tena, yu hai milele na milele. Kaburi halikumzuia, walinzi hawakumzuia, majiwe hayakumzuia. Kakanishika kakasogeza, sikiliza, kuna jiwe pale zito kweli, karibu zaidi ya tani 2. Ni hili ndilo liliwekwa hapo. Sasa hili halipo na mimi kanyumi wa kwako, ningekuwa mzungu ungenielewa vizuri. Sasa nina guru mbili, naye tanguliza tonge ya kwanza na ya katikati na ya nyuma, kunielewa ni kudogo, lakini Yesu wako hayumo kaburini tena, yu hai milele. Huyu ndiye ali madhabahu yake ni ya milele na anazo funguo za kila aina. Itika amen. Imekamilishwa na Sauti. Haya, doti ya namba 2. Namba 2 bado doti hiyo ilikuwa ni doti, hii ni namba 2. Namba 1 imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Doti kuwa mchukuzi, kujidhabihu. La pili imekamilishwa na Yesu Kristo na kwa kazi yake ya msalaba. Andikeni hivyo. Imekamilishwa madhabahu ya Mungu, nguvu ya madhabahu ya Mungu imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe na kazi yake ya msalaba, na kazi yake ya msalaba, na kazi yake ya nini, wacha Mungu? Hapo ndipo lazima kanisa lisimame. Kuna dunia inamuona Yesu kama yaani vile wewe humuoni, wao wanamuona vile, kumwona ovyo ovyo na kumwona kama ni mtu tu aliyetokeza kuvutavuta watu, kufanya fanya watu wafuatane naye, kuongoza ongozana naye. Yesu wako nakwambia, sikiliza, ni toleo la Mungu Baba, na hiki ndicho tunakisimamia kwenye maisha yetu ya huduma yetu. Wahubiri wenzangu mnaosimamia hapo, simamieni hapo, kwa sababu
Hallelujah.
Yesu Kristo, semeni wote,
Yesu.
na kazi yake ya msalaba. Rudia tena. Rudia tena.
Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba.
Msalaba ni pamo hapo. Mwana. Imba ukimaanisha haleluya. Yesu. Imba ukimaanisha Hebu tuseme wote, imekamilishwa na Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Turudie tena, imekamilishwa na Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Kwa hiyo tunapoangalia madhabahu mpya ya Agano Jipya, tunasema imekamilishwa na Yesu Kristo na kazi yake ya nini? Ya msalaba, ya msalaba. Watoto wa Mungu mnaoenda mbinguni, wokovu hauko nje ya hilo neno. 1 wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 18. 1 wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Bwana linasemaje?
Korinto wa kwanza mstari wa 18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa.
Endelea tena. Itikeni amen. Hebu tuseme wote kwa nini? Imeanza na nini?
Imeanza na
Mstari nini hapa?
kwa sababu neno la msalaba.
Tuseme hivyo wote atakavyotufuata, anza tunakufuata.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi.
Wewe unajua saa nyingine unasoma kimaigizo, unasoma soma kihubiri, na mimi naachia roho ya ajabu kwako.
Haleluya. Amina.
Tena na unene huu utafurungura mambo. Itikeni amen.
Haleluya.
Lazima hapa nipandikize na mimi nione mbegu inayotokeza isiyo na mizaha.
Mama, sikiliza mdomo huu. Pewa nafasi hata ya kuhubiri mtaani, simama. Sio wa kujinyang'anya. Jamani, tuombe, tuombe gani? Haufai kwenye mapambano. Yaani hata kamwili kadogo kadogo kivimba, maana Roho Mtakatifu yuko mpaka wanapatisha na wengine. Na haka kama ndio tumechoka kudharaulika kwenye CCT. Pentekosti. Yeriko hamna wewe. Wewe unayetazama, mnaokimbiaga, mnatoka hapa sio wenyewe. Nakwambia, nawaambieni kwa jina la Yesu. Sikilizeni, inukeni. Na tunatamani mwezi wa ngapi leo? Wengine ambao wamelitega mgongo kanisa hili waanze kuja wamenyoroka hapa. Wenye hela wafanya machimbo waje hapa. Tunataka wasalimu tunawana wasimame. Watakapowauliza mtawaambiaje? Kwa hiyo ni la mabadi. Yaani wewe utoke na washirika, ueleze washirika wapya, washirika wapya, washirika wapya. Tukisema saa ya kutoa sio ya moto na nini. Yaani ni hivi, mtu anajua kabisa naenda nyumbani mwa nani? Nenda kutumika. Mkitoka na jasho, unamwambia Mungu, leo narudi bila hela kwa sababu ya wewe. Umuone Mungu wako, yeye sio dhalimu, yeye sio dhalimu. Mjaribuni vijana muone, achafungue mimba yaliyofungika. Mungu wangu yafungue. Semeni wote, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni kitu gani? Na wanaookolewa ni nini? Sema kwa sauti, ni kitu gani? Nyosha mkono juu, sema ni nguvu ya Mungu. Sema tena, ni nguvu ya Mungu. Wanaopotea wao ndio wanaopotea, wanaona ni upuuzi. Hey, unanipata mtumishi? Wao wanaopotea wanaona ni nini? Ni upuuzi, ni upuuzi. Wameenda hapa, wamepita hapa, wanaenda kwenye likwaya, hawaelewi, wana mizaha yao, hawajui wewe unapanda mbegu itakayoota kesho na matumaini ya milele. Kanisa liwe giant. Usipoteze dira yako kwa Yesu na kazi yake ya msalaba. Itikeni amen. Fanya yote ukitambua msalaba wa Yesu umetengeneza mambo mengi juu ya maisha yetu. Juu ya maisha yetu. Msalaba, doti ya unayoweza kuiweka pale doti. Doti ya kwanza, msalaba wa Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu katika kuokoa ulimwengu. Ni nguvu, sema wote, ni nguvu ya Mungu. Waambieni wale watu mnaokaa nao huko, wengine wanaocheza cheza na matunguli yao na mapepo yao na kuharibu watoto wetu. Tuna majirani wengine wakorofi kweli. Wewe unamwona kama ni rafiki yako, kumbe ana hasira za ndani. Hawapo wa namna hiyo. Katoto kako kanaenda vizuri, kanaenda vizuri, yeye anasaga meno, lakini akika, hey, mama happy mwenzangu, hey, lakini hapa panatokota. Tunataka hao wajaribu mambo yao wakutane na hiyo nguvu ya msalaba. Ndio maana anapotoka taka kwenda mtoto shuleni, sema neno, bariki mtoto. Ninyi wazazi mnaopenda kulala tu mpaka kajukuka natoka, una kanaondoka bila tamka jambo, Bwana akutangulie. Hilo hilo linatosha. Wewe mama unamtengeza wengine wa mama wazuri kweli. Yaani ya saa 12 katoto kameanza kula. Yaani unakazoeza mulo. Saa 12 mulo, saa 4 kanakula, lakini hujakatamkia nguvu ya damu ya Yesu. Pepo likija inakumba tu ka upepo kadogo tu, uto tutoto kama kanakocheza hapa. Power ya Bwana. Akichungulia hivi anamkuta Yesu. Akichungulia hivi anaikuta damu ya nani? Akikuta hivi imo nguvu ya msalaba, atanyoroka. Umeenda Bible school, hey, utaoa kwa nani? Anakuona harusi yako mpaka Marekani, kwisha kazi. Wengine wanawakataaka wachumba wa Bible school. Ya wisonto, hey.
Patamu. Itikeni amen. Sema tena, msalaba wa Yesu ni nguvu ya Mungu katika kuokoa ulimwengu. Na huu ndio ulikuwa ni ujumbe wa nani? Wa Maria, wa Yusufu, kutoka kwa malaika. Ni malaika na ujumbe wake kwa Yusufu ulisisitiza hili neno. Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 20 na 21. Uone. Kwa hiyo ndugu zangu, tuoneni hapo. Karibu msomaji.
Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Itikeni amen.
Amen.
Ujumbe, semeni wote, ujumbe wa malaika kwa Yusufu ulimthibitishia Yesu Mwokozi. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya msalaba, nguvu ya nini wapendwa? Ya msalaba. Hiyo ndiyo nguvu ya pekee ya kuokoa ulimwengu. Doti nyingine tunasema, semeni wote, msalaba wa Yesu Kristo ndiyo kiini cha wokovu. Sema kwa sauti, ndiyo kiini cha wokovu na miujiza mkuu kuliko miujiza yote. Tunarudia tena, mnaoandika semeni wote, msalaba wa Yesu Kristo ndiyo kiini cha wokovu na miujiza, na ni muujiza mkuu zaidi ya miujiza. Unajua, sikilizeni, Mungu anafanya miujiza mikubwa. Haleluya. Lakini muujiza mkuu ni ule wa mtu kuokolewa na kusamehewa dhambi. Huwa ni muujiza. Namba ngapi wapendwa? Namba ngapi wacha Mungu? Namba ngapi wacha Mungu? Naomba mmelala eti. Kuna kitu gani kama kinawatoa watu wangu? Au nawaacha? Nyosheni kama mko darasani hapa. Muujiza mkuu, semeni wote, ni mtu kuokolewa. Kuna watu wanaombea kwa maponyo halafu anarudi kwenye mabaya. Hawapo. Halafu tena alikuwa kabisa. Muujiza mkuu ni watu kuokolewa. Kwa hiyo tunaposema nguvu ya msalaba, madhabahu ya msalaba, madhabahu hii mpya ya Agano Jipya imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe kwa kazi yake ya msalaba. Na msalaba ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni hekima ya Mungu. Msalaba wa Yesu Kristo ndio kiini. Msalaba una nguvu ya kusamehe dhambi. Msalaba una nguvu. Mama yangu, hakuna dhambi isiyosameheka. Maana kazi ya msalaba ilibeba vyote, ikabeba huzuni zetu, ikabeba masikitiko yetu, ikabeba taabu zetu, akatoa mwili wake, akawa fidia yetu. Msalaba una nguvu ya kufuta hatia. Msalaba una nguvu ya kupenda na Mungu. Msalaba una nguvu ya kufungua yaliyofungika. Msalaba una nguvu ya kuwatoa watu kwenda jehanamu. Nguvu ya msalaba. Haipo njia nyingine ya mkato. Na wale wengine ambao sasa wahubiri habari ya wokovu na msalaba wake, acha wanawapeleka watu wapi? Kwa hiyo neema ya Bwana itusaidie tunapokuwa na wiki ya madhabahu. Nguvu hii ya Mungu yote iko kwenye madhabahu ya Bwana. Tunapomwendea yeye, tunakutana na hiyo nguvu. Ndio maana tunaposema tunaomba, jamani, maanisha kijana kusema jambo mbele za nani? Maana yeye yu hai milele, anazo funguo zote za kuzimu, ana kila mamlaka ya kusamehe, ana kila lolote. Yeye alijitwika Hapa hata kama sio ya kwako, mpe huyo mai. Njoo hapa. Na wewe shika hili. Omba begi hapa. Jipangeni hapa. Lete na hilo. Mmoja yuko wapi jamaa? Wewe bwana. Unaninyakanyaka. Unatafuta begi jingine. Nani anisaidie begi jingine? Hamna mabegi, mnakuja gaje nyinyi? Leta. Leta hapa mama. Kuna mabegi mengine. Bwana asifiwe. Kwenye makabila, kwenye nini? Tuna ubebaji tofauti tofauti wa mizigo. Mnanipata? Kabila jingine weka kichwani. Hiyo hayapo makabila ya kuweka kichwani. Weka mgongoni. Hayapo ya kuweka mgongoni. Weka mzega mzega. Ehe, na huku. Huku na nini? Haya, weka mengine tumboni. Weka tumbo. Wengine miguuni, unavuta kama ng'ombe. Haleluya. Wangapi wako darasani? Mwambie mwenzako uone Yesu alivyotukuta. Mwambie tena. Sogea hapa mama mwenye mzigo. Anaposema alijitwika huzuni zetu, hapa kuna nguvu ya huzuni kwenye begi hili. Mwenye huzuni kaka shingo imejibira ndani. Hebu jaribu mama kutembea hivi na mzigo yako. Mwingine mzigo wake uko wapi jamani? Huu ni mzigo wa namna gani mama? Rudi tena hapa. Huu ni mzigo uko mgongoni. Unanielewa? Amebeba maukatili, kila aina ya nini? Ya ukatili anaofanyiwa kwenye dunia. Mwingine anamzegazega huku na wapi jamani? Yaani hana furaha, uchungu unatokota kwa sababu alitendewa jambo lisilo sawa. Kwa hiyo anatembea huku na wapi jamani? Wanaotembea wanafanyaga na kugeuza hivi, lakini bado ni mzigo. Lakini huyu amebeba wapi? Na kifuani. Nini kiko kwenye begi? Mateso, kufungwa kwa baraka zote. Huyu naye amefungwa wapi jamani? Hawezi akakimbia wala hawezi akatembea. Ndivyo Yesu alivyotukuta. Tuna mzigo wa kila mmoja. Mwenye kichwa anahemeka, huyu naye anatabika, huyu naye atasikiliza. Yesu alipokuja, kuhani mkuu, sikilizeni alichokifanya yeye mwenyewe. Hebu soma vizuri Petro ya pili sura ya pili mstari wa 24. Petro ya pili sura ya pili mstari wa 24. Petro ya pili sura ya pili mstari wa 24. Mstari wa 24. Moja Petro. Moja Petro. Oh, basi sawa tu. Ni Biblia. Sura ya kwanza mstari sura ya pili. Hebu soma.
Inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Itikeni amen. Amekuja Yesu, amekuja. Yesu. Yesu. Na Mungu. Nani Mungu? Njoo hapa Yesu. Njoo hapa Mungu. Au njoo na wewe uwe Mungu kadogo. Weka hapo ni kalamu lako. Biblia inasema kaa hapo Yesu. Mungu, hebu msikilize jamani. Njoo hapa Mungu. Biblia inasema yeye mwenyewe alifanyaje jamani? Sasa sikiliza, tumesoma hivi, Mungu Baba akachukua mizigo akamtwika nani? Mwanaye. Anza kuchukua mzigo mmoja mmoja, weka kwenye kichwa cha huyu.
Weka na mzigo wa pili kichwani tupote. Weka na watatu, weka na watatu na wanne, weka na watano, weka na wasita. Anza kukimbia ambayo ulikuwa umefungwa miguuni yote, sasa you are free, yuko huru. Yesu alishabeba. Tembea na kifua chako kipana, tembea na wewe uko huru. Tembeeni sasa muone Yesu amebeba. Huyu ndio kondoo wa Mungu aliyebeba madhaifu yetu, aliyebeba Mungu akamtwika tukawa huru. Hii nguvu ya msalaba imefanya haya, asimsomee mtu kwenye mateso. Yesu alishakayachukua. Nendeni sasa. Yesu amemaliza kazi yake. Wanaoelewa wafanye amen. Mwambie jirani yako, acha mzaha kwenye madhabahu ya Mungu. Rudia tena. Ehe. Rudia tena. Ehe. Yote yamemalizika. Yote alimaliza. Alimaliza yote alibeba pale Kalvari.
Alimaliza yote, alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza yote, alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza yote, alimaliza pale Kalvari.
Chomoka imba. Piga vigelegele vya furaha. Naomba mkae, naomba mkae, naomba mkae, naomba kanisa la Bwana ukae. Hebu mfurahie Bwana wako. Alibeba mambo yote, alibeba kila kitu. Yule sikiliza, kuna watu wasomeaji wenye kuwahukumu watu, wanasema bado madhambi, unaenda kwa madhambi. Mwambie Bwana, unavyoniona huo mzigo sina, hayupo aliye nibeba. Acha mzaha kwenye madhabahu ya nani? Uione kazi hiyo. Mabinti, acheni mizaha. Ndio maana nasema tembea na nguvu ya msalaba itika amen. Jamani, sikilize, kwenye msalaba ndipo kwenye power. Hatupati nguvu nyingine mama, hata kama umekutana na nini. Narudia kusema, hata kama umekutana na lolote lile, nguvu ya msalaba ina mamlaka. Naweza kuomba Mungu asinijibu kwa maombi nayo yataka, lakini moyoni niko salama, naenda mbinguni, siangalii hayo, siangalii hayo. Jamani, usisomewe ukarudi nyuma, hapana. Songa nguvu ya msalaba. Namba 3, madhabahu ya mpya ya Agano Jipya imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe kwa kupewa, andikeni hiyo, kwa kupewa na Mungu Baba. Andikeni haraka hiyo, kwa kupewa na Mungu Baba. Mkimaliza kuandika mnasema amen. Kwa kupewa na Mungu Baba, moja tu, kwa kupewa na Mungu Baba mamlaka yote mbinguni na duniani. Yaani alipokamilika ile kazi akapewa na Mungu Baba. Maneno wapendwa wangu, mamlaka madogo, mamlaka yote. Huyu Yesu wako jamani, tung'ang'aneni, dunia tujichanganye, baki na Yesu tu sawa sawa, baki naye hata kama nyumbani watatoka toka wengine, baki, maliza vizuri, maliza vizuri. Akapewa mamlaka. Mathayo 28 ule mstari wa 10 na ngapi hapo? Ule mstari wa 18 hadi wa 20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Karibu.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, Nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na wote waseme amen. Mamlaka madhabahu mpya ya Agano Jipya imekamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe kwa kupewa na Mungu Baba mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akasema kwenye Yohana Mathayo 11, anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Nimekabidhiwa. Wanavyomuona Yesu katika ulimwengu na wengine wanavyomzungumza, wanafikiri tu Yesu ni kama kawaida. Wanafikiri hivi Yesu ni mtoto wa seremala. Wanafikiri hivi ni Yesu mwana wa Mariamu msichana ambaye alizaa bila mwanamume. Wanajaribu kutawanya, na wengine wanasema habari za Yesu ni kama mtu mmoja alijitokeza tokeza tu ambaye hana lolote wala mbele na nyuma. Wengine wanamuona Yesu kama kamdoli. Yesu Kristo amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Huyo ndiye msimamisheni kwenye jamii, na huyo ndiye mkuu wa madhabahu. Mamlaka mbinguni, mamlaka yote yako kwake. Ana mamlaka juu ya nguvu za giza, mapepo na hayo na yote yanayotusumbua. Ana mamlaka dhidi ya mashambulizi, ana mamlaka. Ndio maana tunasema beba kwenye shughuli zako Baba, beba kabisa Bwana. Na sasa sikilizeni, Bwana asifiwe sana. Sio kwamba shetani haoni kinachoendelea, unanielewa? Anaona fika. Ndio maana atajaribu kila njia. Ndio maana nasema fungua biashara yako mzima mzima pamoja na nguvu ya msalaba. Fungua kazi yako, weka kabisa, thibitisha. Baba, kikombe hiki kitakase, meza hii ifanye hivi, saluni yangu ingia, bariki. Yaani uwe kidogo wa uzuri, yaani umilikishe Yesu, amiliki, ila haupo wewe usiku. Akaja kuchungulia chini, akamkuta nguvu ya Yesu na damu ya ukombozi. Mbio atakuja asiyefaa, atafyata mkia. Kwenye huduma mtifinikeni huyo. Hata watu wakichacharika namna gani. Niwaambiaje mimi? Nikanyimwa charo, nikapandishwa cheo na Bwana. Alafu wewe unacheza. Tena wengine sikiliza wajukuu zangu, huyu anayekukataa kataa wewe umemmeza kwanza. Unajua mabinti anameza kabisa kawali. Meza. Tangu utosini mpaka wapi? Kanakuwa mo ndani na miguu. Alafu wewe kijana unamwacha, unaacha umeharibu. Tunawatoa hao waharibifu. Kuna watu wengine wameweka vitu hivi. Kutana na kijana mmoja kwa mchungaji Mburumi, unapafahamu, kulikuwa na binti mmoja alikuwa anafanya kazi benki. Binti yule aliposwa na mimi nikawa mwenyekiti wa shughuli hiyo. Sasa angalieni kilichotokea. Sherehe ilikuwa, yani tunaenda kwenye sherehe, mambo mazuri mno. Siku ya Jumatano, Jumamosi ya Jumapili ni harusi. Akafika bwana harusi kutoka Musoma kule. Yule akafika akakosea njia, ameleta sanduku la kila kitu ya bibi harusi. Zimebaki siku mbili tu. Padri amejipanga kuwafundisha. Sasa kijana amekuja akapotea njia. Akafikia kwa jirani. Alipofika kwa jirani akauliza, nauliza mahali fulani hivi na hivi. Yule jirani akasema, pale kwenye harusi. Basi hebu ngoja, ni hapa karibu. Lakini kuna katoto ka bibi harusi hapa. Katoto. Umeanza kuona picha hizo. Yule bwana akashtuka, nini? Wao sasa hawajui.
Kitu ambacho kinaweza kikaharibu, yaani umelenga jambo halafu kaona tofauti. Ni nini madhara yake? Walioko hapa wanyoshe mikono. Mupo pamoja nami? Wachovu nao wanyosheni mikono. Yule bwana kakaletwa kale katoto. Wakati kanampeleka kakapa swali, kwani wewe ni nani? Mimi ni fulani. Kana furaha. Nani yako bibi harusi?
Ndiyo mama yangu.
Mama yako ni mtoto wa dada yake. Mtoto. Ndio mimi mama yangu kabisa. Wakati wa uchumba wa kukutana, wamekaa kwenye uchumba miaka hii hawajagusana. Sasa na alimwambia hivi, nashukuru sana nimepata. Wakati anasoma soma, mimi sina mtoto tena, mimi ni bikira. Huyo huyo mama yule alimwambia hivyo yule bwana. Sasa anafika pale, mdogo wangu anafika pale kwa jirani, anaambiwa na kanini, ana katoto tena kana soma, njoo kakusindikize. Hebu niulize, akilini inakaaje hapo? Na zimebaki siku ngapi? 3. Yule bwana akaenda, miguu haifiki chini. Ndio maana wachumba, usimdanganye mchumba wako. Kama ulipataka mimba, mwambie bwana, ukipenda mboga penda na nini na vyote. Mwambie mapema achague, atakuja kukutesa. Yule bwana akaenda mpaka akafika pale nyumbani. Kumbuka watu wameanza kuingia na ana ukomo yule baba mkubwa mno, kwamba sisi wachungaji wengi tuma mia ya wachungaji tunategemea kuja kwenye ndoa, na mimi mwenyekiti wa sherehe. Bwana alipofika akaliweka sanduku, wakasalimiana na mwenzake, akamwambia basi nitarudi kesho kutwa tayari kwa ndoa, sawa. Akaenda wewe ni shahidi ilivyolia ile familia. Nakwambia siku ya kwanza ya kesho, simu zilikuwa bado za mezani, hamna cha simu. Watu wameanza kufika, ng'ombe moja ikamaliza uhai, watu wanakula nyama. Siku ya kesho kutwa bwana harusi hajaonekana. Siku ya Jumamosi ili kesho Jumapili ndoa, bwana harusi wala hapatikani. Harusi iligeuka kuwa nini? Msiba. Bibi harusi alianza kulia na wengine wakalia, na wala nyama na zenyewe wanakula, lakini mambo hayaendi. Hali ikawa mbaya, hali ikawa yule bwana hatukumuona kabisa. Harusi ikaharibika, wapendwa, ikaharibika. Mungu alivyo wa ajabu. Mimi na Matias Kahyora tukaitwa kuhubiri na hubiri Makongoro pale, walikuwa na mkutano pale Furahisha miaka ya nyuma. Mimi nimaliza kuhubiri, tukapewa na kama mlivyonipa mahali pa kukaa kwenye nyumba ya wageni. Sasa pale tukatengenezewa chakula. Wakati tunakula, jamaa mmoja mnene mzuri amekaa kama kwa yule mama, naye anakula kabia na kabia kake. Sasa Matias Kahyora alipookoka, Mungu aliweka huduma ndani mwake ya kushuhudia, na ni mtu mwenye hela na mtu mwenye cheo. Wengine akipata cheo anatoroka. Msitoroke, tunataka hapa pabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka mama, ukitoka huko kwenye biashara, funga maduka yenu, njoo nyumbani mwa Bwana, hapa pafoke baraka mpaka dunia itambue. Yeriko kuna nini? 1 2 3.
Watakapowauliza Yeriko.
Kwamba kazi yangu nikiifunga itakuwa siki, na hawa huwa hawafungi. Bwana kwa imani yao wanasimama. Leo wewe unakaa kwenye unajua nikitoka wateja wataondoka. Wataondoka. Mwenye kuwaleta yupo, sio ujanja wako. Mwenye kuwaleta yupo. Na mimi nakupandia roho ya uaminifu na roho ya power ya kusimamia imani isitetereke. Ingia kwenye mipango. Wakati Kahyora akaniambia tu, ngoja nikakae na yule bwana, moyo wangu nataka nimshuhudie habari za Yesu. Kahyora ni msomi, Kahyora na yani mkubwa tu kwenye shirika na ni mzee wa kanisa na ni mshuhudiaji. Wengine ukipata ka hela kidogo, huyo mtoro, unamtoroka nani? Unamtoroka nani?
Ndio maana wengine tuseme sijui nibadilishe maombi, akunyang'anye tulichokuombea. Sasa zilipoanza kubaki kanga nyumbani, mama umebadilika na moyo umebadilika, baada ya kuheshimu meo umekasirika. Baba wa watu anafika mpaka anajibaraguza wapi? Hapajibaraguzi. Mama yupo ameishia mkaloni, ameishia kwenye TV. Baba wa watu hapokeeki. Sisi Yeriko gani ya madhabahu gani hiyo wewe bwana? Madhabahu ya Yesu, mama zao wananyoroka. Akifika anaitwa my chocolate, how are you? Where you come from now? You are chocolate. Yeah. Lazima pamba, hata kama mzee ameshazeeka na mapengo hayo hayo bado kwako. Alikuwa ni vizuri tu, kwani alikuwa na mapengo? Alikutafuta akiwa na mapengo. Ungemkubali akikuwa na mapengo? Sasa alikuja vizuri na kasuruali mama, hebu rudisha rewind mkanda wako alivyojibaraguza yule mwanamume. Si alinyorosha mambo mengi sana. Leo inakuwaje? Leo inakuwaje? Silali kape, yuko wapi my carpet? Leo yule bwana Kayoro nikamshuhudia habari za uzuri wa Yesu. Sikiliza kilichotokea. Kayoro aliposema Mungu anakupenda, yule bwana likanyanyuka, unasema nini? Wameanza mazungumzo marefu. Mungu gani anayempenda unayesema? Kwani Mungu ana upendo? Mungu ni katili. Kayoro kalazimika atue vizuri, amwombe Mungu. Naongea na mtu lakini kwa ndani omba, maana huwa ni mapambano, unapambana na roho nyingine, unanielewa? Roho ya ajabu. Kwa hiyo alipokuwa akifanya hivyo, anaongea na yeye anaomba huku ndani. Mwisho wake akasema, hebu sikiliza ndugu yangu, kama Mungu ana upendo, kwa nini aliniachanisha miaka 6 ninahenyeka na binti mmoja, ninamsomesha, ananiambia ni msichana, na dakika za mwisho napeleka sanduku la nguo, kufika kumbe ana katoto ka miaka 10 na kitu kako la 7. Mungu gani huyo aliye? Mimi nilikuwa ni mwaminifu, kila kitu sikufanya. Ana hasira. Ukifanyiwa ukatili, mbegu inayopandwa pale ni nguvu ya uchungu, hasira na maumivu. Bwana Yesu ayatoe. Kayoro akamwambia mambo mengi, akasema kwa nini aniache Mungu? Ndipo tulipotambua, anamwambia Kayoro ni wa Tabora, anayehubiri ndio alikuwa chairman. Nyama ziliisha hivyo hivyo. Ukatili unaweza ukafanywa nini jamani? Ukatili. Wako wabinti waliofanywa ukatili mpaka wale wakagoma hata kuolewa. Funguka kwa jina la Yesu. Madhabahu hii ikufungue, madhabahu hii ikufungue, madhabahu hii ikufungue, matumbo yaliyofungika, madhabahu hii acha ikufungue. Nguvu ya msalaba ipenye na iumbe kitu kipya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nguvu ya msalaba. Kwa hiyo ana mamlaka, akapewa mamlaka, mamlaka ya kuhurumia, mamlaka ya kufariji, mamlaka ya kuwafungua, mamlaka ya kuwafikisha mbinguni wote wamwaminio. Itikeni amen. Yaani amepewa mamlaka, mamlaka, mamlaka ya kuhurumia wenye dhambi, mamlaka ya kufariji waliao, mamlaka ya kufungua, mamlaka ya kuwafikisha mbinguni wamwaminio. Makao yetu, Yohana sura ya 14. Yesu anasema nini? Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Karibu msomaji.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi nikiwaandalia na nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Kwa hiyo imani yetu jamani sio bure. Itikeni amen.
Haleluya. Madhabahu ya Mungu na nguvu yake imekamilika kwa kazi ya Yesu ya msalaba. Anafungua, anasamehe. Usikae kwenye mateso. Narudia tena kwa jina la Yesu, usikae kwenye mateso, usikae kwenye eneo lililofungika. Ona mlango uliofunguka. Usibebe mtu, beba Yesu. Weka tumaini lako kwa Yesu, usigeuke upande, maana safari yako pamoja na changamoto, pamoja na mapambano, Yesu anasema anatulinda. Nikifika hapa sina penye pazuri. Rudia tena hiyo 28 Mathayo, ule mstari wa 20. Yesu anasema nini? Mathayo 28 mstari wa 20.
Inasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na
Hilo neno rudia tena, natazama.
tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Itikeni amen. Kuna doti hapo kwamba imekamilishwa kwa Yesu Kristo. Nimesema ya kwanza, doti ya kwanza pale kwa mamlaka ya kuhurumia watu, mamlaka ya kufariji na kufungua, mamlaka ya kuwafikisha mbinguni, mamlaka ya kuvilinda vipawa alivyowapa waaminio na kutenda kazi pamoja nao mpaka ukamilifu wa dahari. Itikeni amen. Yesu yuko pamoja nawe kwenye nafsi ya Roho Mtakatifu. Yesu yuko pamoja nawe, hajakuacha, hajatuacha. Itika amen. Hajatuacha. Itika amen. Yuko pamoja nasi. Kuna ahadi nyingi mno ya kuwa pamoja nasi. Usife moyo. Aliyekutapeli mwache, Bwana atarejesha. Ana namna ya kurejesha. Kikubwa tukubali mzigo wako auchukue yeye. Hao waliokuwa wanatolewa mizigo, nani aling'ang'ania mzigo? Mliwaona pale wameng'ang'ania? Kila mmoja alikuwa anaachia tu. Bwana hukung'ang'ania. Kabegi kazuri mno. Kabegi hulali hata kulala. Kabegi gani hako? Tumbo linaunguruma kama katapila inapita. Kuna tunaitwaje jamani hutu tu upawa nini wanatuita? Kuna matumbo mengine ya namna hiyo kama kapawa nini? Mpaka mama alikuwa na mhubiri mmoja mahali fulani, ukienda kuhubiri naye wewe punguza huko, tangulia kulala. Akitangulia yeye utalala. Tangulia. Yaani bana nimechoka, lakini huyu yaani yeye akitangulia kulala, akifika dakika 2. Kuna watu wana mateso bwana. Yaani mpaka mwingine sasa yanaunguruma hayo, acha Bwana akufungue kwa jina. Itikeni amen. Huyu Yesu wako jamani, situmfurahie. Kwa swali ni hivi, mbona hawa watu wakati Yesu wetu huyu wa mfano alipokuwa anachukulia yatwikwe, kuna mmoja aling'ang'ania? Na wewe aling'ang'ania? Mbona wewe unang'ang'ania? Unajua hamna, unasema tu mhubiri. Mambo ya wahubiri, sikiliza, sio mambo ya wahubiri. Mwambie Yesu hayo. Mimi ni sauti ya mtu aliyeaibikayo. Ni wa kusema tu anayosema Yesu. Toka mama kwenye mateso. Mpaka wengine ni wazuri sana wale, utachoka haraka. Yaani mzuri ukikoleza mabegi hayo, begi la kichwani, begi la kifuani, begi la mgongoni, mtu mmoja tutasalimika. Utazeeka kabla. Hii matela ndio tu. Piga kelele asema asante Yesu. Wangapi wananielewa? Madhabahu, semeni madhabahu ya Agano Jipya ina nguvu, ina power ya kufariji, ya kuinua, ya kurejesha yaliyoharibika. Jamani, semeni kwa sauti, yaliyoharibika, yaliyofungika yanafunguka. Luka.
Ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Rudia tena hilo mama.
Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Mama, rudia tena.
Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Hebu tumfuate anavyosema, anza tena.
Mama,
Tuseme wote hivyo.
umefunguliwa katika udhaifu wako.
Rudia tena.
Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Rudia tena.
Mama, umefunguliwa katika udhaifu.
Shika mkono wa jirani yako. Shika uliye naye, kama ni mwanamume mwambie baba, kama ni mwanamke mwambie mama. Sema tena baba au mama, 1 2 3. Ehe, umefunguliwa katika udhaifu wako. Anza tena. Umefunguliwa katika unyonge wako. Rudia tena. Ehe. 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 Hajasikia. Ehe. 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 Sema tena baba, mama, umefunguliwa katika biashara yako. Sema tena katika biashara yako, katika masomo yako, katika uchumi wako, katika maisha yako, katika ndoa yako. Mama, umefunguliwa. Simama, simama, tunaenda madhabahuni. Kama una sadaka pitisha hapa sadaka, alafu tunaenda huko mbele, tunaingia kwenye kipindi chetu cha maombi. Utapeleka mkono nani hapo haraka haraka sana, haraka sana. Pitisha sadaka yako, pitisha sadaka, alafu tunakuja hapa kwenye madhabahu yetu, tunainua madhabahu yetu tayari. Piteni saa ya wote sasa.
Sikie unapozuru wengine,
Songa, sogea huko.
usinipite.
Wote tunakuja madhabahuni, hamna anayebaki huko.
Imba tena, usinipite, usinipite Mwokozi, naomba unisikie.
Tazame madhabahu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono. Mtulie sasa pale wenye nani? Tulieni. Tunawe babu. Tunaenda kwenye nguvu mpya ya madhabahu aliyoikamilisha yeye aliyejidhabihu. Ana uwezo, ana uwezo. Amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi wacha Mungu. Ana mamlaka. Mwanangu, tafadhali, semina hii sikuache na jambo hilo. Jiachie tu, jiachie mpaka kitokee. Naomba inua kabisa moyo wako kwa Bwana, uone huruma yake. Ndio maana muda wote yeye, neno linasema, alipowaona makutano aliwahurumia. Ni huruma ya yeye. Punguza kidogo, inayofungua ni huruma yake. Anapenda kutengeneze kweli kweli kuwa chombo chake. Kubali Bwana afanye, kubali Bwana afanye, kubali Bwana afanye. Vuka kabisa hilo tatizo unaloliona.
Na wengine ambao kwa kweli hata usiku unatembelewa na nguvu hiyo isiyo sawa sawa, achana nayo sasa hivi. Ishtaki mbele za Bwana, mkaribishe Yesu abomoe hicho nguvu, abomoe kabisa, abomoe, abomoe. Hayo ni mateso. Ndoto mara hivi, mara unafukuzwa, mara umelala na nani, mara hii, haya, mara damu inatoka, mara hiyo ni mbinu za shetani. Yeye amekuja tuwe na utele wa maisha. Akamwambia, nimekuja, mwizi haji kwa kuiba tu na kuchinja, nimekuja tuwe na uzima, kisha tuwe namna gani? Tele, utele wa maisha, utele wa mambo. Funguka, mwambie Bwana akufungue hapo ulipo binti, kwamba Bwana, mimi na wewe sasa naingia kwenye mkataba mpya na wewe. Bwana Yesu, tunapowaleta watoto wenzetu mbele zako, kazi yako ni ya kipekee. Ulikuja mwenyewe, tena ulimfuata adui alipokuwa amekimbilia duniani, akaharibu mambo ya uumbaji wa Mungu. Yesu ulikuja, una mamlaka ya pekee, una mamlaka ya pekee, una mamlaka ya pekee, una mamlaka ya pekee. Na wewe umesema, tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Yesu uko hapa kwenye madhabahu hii, na sisi watumishi wako na wacha Mungu wenzetu, waangalie wengine walivyokutana na vifua vinavyobana. Hicho kifua ulikuja kuwafungua. Wengine wamekutana na vidonda ambavyo vimefanywa kutokana na yale wamekutana nayo, na shetani anatamba na hayo. Damu ya Yesu Kristo yenye pawa na uwezo, Mungu wa Nazareti, majira haya ni majira ya kwako. Achilia madhabahu yako ya kuwafungua wanaolemewa, wa baba waliokutana na hayo, unawafariji, unawafungua, una huduma ya kufariji, ya kufungua, ya kuokoa, ya kuinua, ya kunyanyua wanyonge. Yesu uliye hai, sikia maombi ya mcha Mungu wako. Endelea kuomba, sema maneno haya: Bwana Yesu, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa. Bwana Yesu, nahitaji kufunguliwa. Bwana Yesu, beba mzigo wangu. Jiachie mbele za Bwana. Beba mzigo wangu. Mwambie tena, beba mzigo wangu. Hata kama mtoto amefanya nini juu yako, mwachie Bwana. Hata kama ni wazazi umeona hawajafanya vizuri kwako, achia. Achia. Na huyo aliyekuumiza, achia. Achia. Maana huo atakuwa mlango wa pepo. Sema tena, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu kwenye madhabahu yako. Wewe Yesu upo, uliyekamilisha saa hii na kuhitaji mikono yangu iungane na mikono yako. Yesu mwana wa Daudi, unifungue kutoka kwenye haya mateso, kwenye haya yaliyofungika, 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 yaliyofungika. Yesu, ingilia kati. Yaliyofungika ni haya. Tamka hicho unachokiombea, tamka, tamka. Yesu atembee katikati yako. Yesu atembee katikati yako. Yesu atembee katikati yako. Huo msiba na mzigo utue kwa Yesu. Ona mikono yake imekunjuliwa. Ona neema yake. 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 Ondoka wewe mtesaji. Kataa, vunja kabisa mahusiano na hiyo roho inayotesa.
Hiyo roho inayokutesa ikatae, kataa, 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 tamka tamko na kataa. Mwambie kabisa nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu isimame nami. Bwana Yesu tembea, mwambie karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu. Ondoa uchungu wangu, ondoa kila lolote Bwana lililofanyika juu ya maisha yangu, najisikia mpweke na mkiwa. Bwana Yesu tembea mwenyewe, tembea kwenye mazingira haya, tembea Bwana, tembea kwa mabinti hawa, tembea kwa mabinti hawa, tembea kwa mabinti hawa. Toka, mwachie, mwachie wewe, toka, toka, ondoka, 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 umeshajulikana, toka, toka, paza sauti, ondoka, ondoka, moto, moto, paza sauti. Achia, achia tumbo, achia, achia. Aga uondoke, aga moto, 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 toka, mwachie binti kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nguvu yako Mungu simama nayo kwa damu ya Yesu na ya ofisini, kwa jina la Yesu. Baba tembea, Baba tembea, tembea neema yako, tembea neema yako, tembea neema yako, tembea neema yako. Hayo machungu yaliyopandwa tunayang'oa, hayo ni mapandikizo ya adui, ya adui, ya adui. Roho wa Bwana ingilia kati. Wewe uko kazini, Bwana Yesu uko kazini kuokoa kondoo wako, kondoo wa malisho yako, kondoo wa malisho yako, kondoo wa malisho yako. Okoa mabinti, okoa walimenyunyiziwa mambo mabaya juu ya maisha yao, mambo mabaya juu ya maisha yao. Shetani amepandikiza nguvu ya mateso kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya Bwana acha ikufungue, acha ikufungue. Bwana Yesu ingilia kati, ufungue mama huyu, ufungue mama huyu, ufungue mama huyu, ufungue mama huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Aka ondoka, ondoka wewe, ondoka, ondoka, ondoka wewe, nguvu za giza toka, mwachie mama huyu kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto, ondoka. Aka umemtesa mno mama huyu. Beba magonjwa yako, beba mawazo yako, beba adui, adui wa Yesu katika jina la Yesu, toka, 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 achia, achia moto ulao. Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu wakumbuke mabinti, shetani amewaonea, shetani amewaonea, amefanya kuwa chakula chake. Kwa damu ya Yesu tunawakomboa, na kwa nguvu ya msalaba kombolewa, kwa damu ya Yesu kombolewa. Toka kwenye hayo mateso binti, toka kwenye mateso hayo. Yesu akufungue kwenye hicho kifungo, kwenye hicho kifungo. Wewe jini unayemtesa, jini, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu, toka. Mwache mama huyu, mwache binti huyu kwa jina la Yesu, toka, mwachie Baba, katika jina la Yesu. Moto ulao, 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 ondoka, ondoka na staili zako. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, toka katika jina la Yesu, toka, ondoka kwenye maisha yake, ondoka, ondoka. Baba, katika upendo wako mwache huru binti huyu. Yatosha hayo mateso, yatosha hayo mateso, yatosha hayo mateso, yatosha hayo mateso. Moto ulao, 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 moto ulao. Nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, achia Baba, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ufungue binti huyu. Tunamtoa huko, tunamleta kwako Yesu, tunamleta kwako Yesu, tunamleta kwako Yesu. Nguvu za giza zilizofanya kazi juu yake, nguvu za kunenewa mabaya, amepandiwa mabaya, nasi tunakuja watumishi wako, hayo mabaya, hayo mabaya tunayahamisha sasa kwa nguvu ya jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka, mwachie, mwachie huyu binti kwa jina la Yesu. Moto, moto.
Bwana Yesu, endelea kuachia kazi yako. Fungua wanaolemewa, fungua wanaolemewa, waliokutana na magumu. Ni upendo wako peke yake unawaacha huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ona kondoo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, mponyaji na mkombozi, mwache huru mtoto wako. Achia wewe, achia, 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 achia kwa damu ya ukombozi. Yesu akutoe huko. Nguvu ya Yesu Kristo ifungue kila pingu ambazo umefungiwa kwa damu ya Yesu. Hebu shika hapo mgongo. Katika jina la Yesu, toka, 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 toka. Achia kifua hicho, achia mgongo, achia kiuno, achia kila kitu, achia. Umenyunyizwa, umepelekwa, umetumika, unampeleka kwenye mavyakula yasiyo sahihi, kwenye ndoto mbaya. Tunakuja na ukombozi wa kumkomboa binti huyu. Umempeleka ziwani, umempeleka popote, pesa za ukoromoka. Mwache binti huyu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kule umepelekwa, tunakutoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, mwachie, toka, mwachie, mwachie, mwachie. Moto ulao, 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 moto, moto, moto. Toka, mwache, toka kwa jina la Yesu, toka, ondoka, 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 usifanye huko, ondoka, mwachie, mwachie, mwachie huyu binti, mwachie, acha, achia, mwachie, mwachie. Tunaachia pumzi ya Bwana, pumzi na nguvu ya Bwana. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, toka, mwache huyu, ni mali ya Bwana tangu leo. Tunaachia pumzi yako Yesu, mwenye kuhurumia na kuogopa, katika jina la Yesu. Pelekeni ofisini tukamalizie naye huko. Baba, katika jina la Yesu, semeni wote kanisa la Bwana, e Bwana, majira haya, majira haya, sema tena, majira haya niko kwenye madhabahu ya Yesu mwenyewe, anayefariji anifariji, anayefungua anifungue, anayenyanyua anyanyue, anayehuisha ahuishe, anayeokoa aniokoe. Nguvu ya msalaba inifungue. Niko kwenye madhabahu ya nguvu ya Mungu, na wewe ulisema ajaye kwangu sitamtupa nje. Nipe uhitaji wa moyo wangu, nipe uhitaji wa maombi yangu, nipe uhitaji wa kilio changu, nipe, nipe, nipe kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Kesho sawa, tuwahi zaidi, tumwabudu, halafu tuwe na kipindi kirefu kidogo, sawa. Sitaki kuwafikisha saa 12, natamani wewe tuimbe hiyo saa 8 mpaka 9 kamili ninasimama. Kuna vitu vya kumalizia. Watakapo wauliza, hebu rudie tena. Mlikuja mlivyo, tutawaacha mlivyo. Tunataka wainuke watoaji, tika amen. Sema tena, watoaji twainuka, waombaji twainuka, wahubiri twainuka, washauri twainuka, wapeleka injili twainuka. Yeriko iwe ya mabadiliko. Amen.
Mshukuru tu Bwana Yesu mahali ulipo, mshukuru tu, sema asante.
Sema neno la shukrani. Asante kwa kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru mno vile ulivyotusaidia. Tunakushukuru mno Mungu wa mbinguni vile ambavyo umeweza kusikiliza na kupokea maombi yetu. Tunakushukuru Mungu wetu vile ambavyo umetuhudumia. Sante kwa sababu mioyo yetu imejaa furaha. Sante kwa sababu Mungu wa mbinguni tunakutukuza. Wewe ni Baba yetu. Sante vile ulivyotuhudumia. Sante Mfalme wa mbinguni. Hatuchoki kusema asante, kwa maana fadhili zako ni za milele. Umetenda makuu katikati ya maisha yetu. Sante Bwana Yesu, endelea kutenda na kuzidi. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana Yesu, sante Jehova. Tunakutukuza. Kila mwenye pumzi na aseme amina. Shangilie Bwana Yesu mahali ulipo. Unaporudi kuketi,